Karibu Tuzo Online.
E bwana Kaoneka, tumeshuhudia mchezo wa klabu yako pendwa, klabu ya Simba imetoka sare ikiwa nyumbani dhidi ya KMC, na huu ni mchezo unaosababisha wafike pointi 7. Juzi kafukuzwa kocha. Wapo wanalalamika hapa kwamba kocha kutokuwepo ni tatizo, wapo wanalalamika mambo mengi. Wewe umeona shida ya Simba leo ilikuwa wapi kuto kupata pointi 3?
Mimi niseme tu kwamba sitaki kuongelea sana, unajua mimi ni mwanamichezo. Sitaki kuongelea sana, ila tu niseme viongozi wa Simba wakae wajipange, warudishe furaha yetu. Sisi tunachohitaji furaha, sio maneno maneno, au sio? Sisi tumetoka nyumbani kuja kushabikia ushindi. Kama tumekuja tunarudi kwa huzuni. Jana wenzetu wametoka sare, leo tulikuwa sisi tushinde, turudi nyumbani tuwe na furaha, lakini tunarudi tuna huzuni. Huzuni unasababishwa nini? Viongozi watakao wajipange, timu iturudishie furaha. Unaona, Yanga jana ametoka sare, sisi leo tutoke sare, kitu hakiwezekani. Dharau kubwa sana.
Leo mashabiki wako wanaimba hatumtaki Matola, hatumtaki Matola. Nafikiri ni kweli shida ya Simba ni Matola. Ikishinda ni ya Simba yote, ikipoteza siku yoyote ni ya Matola. Kwa nini mashabiki wa Simba am appreciate hata kidogo Suleiman Matola ambaye ana takriban miaka 10 ndani ya klabu ya Simba?
Kocha ndo ana majukumu ya wachezaji. Timu ikiharibika, kocha anahusika kwa asilimia kubwa. Sawa. Kocha anawajibika.
Huyu Kaoneka unamjua?
Anawajibika kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo mimi sidhani kama una makosa. Timu bila mashabiki haiwezi kwenda. Kama mashabiki wanakuja na shughuli zao, alafu unachezwa utumbo, nani atafurahi? Hata mimi siwezi kufurahi.
Hata huwezi kufurahi.
Sasa nitafurahi
Jumamosi mpo Malawi na Nyasa Big Bullet. Kwa kiwango ulichokiona leo, salamu gani wana Simba wenzako unawapa dunia nzima?
Mimi si salamu nazitoa kwa viongozi. Sisi tunataka wapange.
Maoni yangu kusema ule ukweli, Simba tuna wachezaji wazuri, tuna wachezaji wa nyumburufu, lakini inafika mahala hata basi walimu kuwapanga vizuri wachezaji wetu wakacheza mpira vizuri. Unashindwa kupanga timu kwa simu ya Simba sasa hivi, unaweka wachezaji nje, unaweka wachezaji nje, kupatia ushindi mapema, unakwenda kuwaingiza watu ambao mwisho wa siku mimi sijajua kama beki mbili wetu Kapombe ana matatizo gani mpaka sasa hivi anapangwa Israeli. Israeli kuna mechi ambazo kwa kweli anatakiwa aangalie kwanza, alafu baadaye labda ndio ajaingie. Lakini kwa Simba hii tunakuja kutoa sare na timu ambayo KMC sasa hivi sio timu ya kutoa sare na Simba, afadhali zilizopita kuliko hii. Lakini mimi niseme tu kwamba kocha wetu aliyekuwepo ajiangalie timu hii. Wanaondoka makocha, yeye anabaki, wanaondoka makocha, yeye anabaki. Matola ajiangalie. Tunasema timu sio kushindwa kuipanga hii. Mzawa tunamheshimu, tena tunamheshimu kweli kweli, lakini tunafika mahala uzalendo utatushinda.
Kwa nini unaamini Matola akiondoka labda timu itapata matokeo?
Swala sio kuondoka, swala ajiangalie timu pale wanapoondoka wenzake, na yeye anatakiwa awe active. Awe active katika timu, sio unaondoa boga unabakisha mungunya. Utamu wa boga na mungunya nadhani unaujua. Kwa hiyo kama limeondoka boga, yeye kama yeye ajitathmini mwenzake alikuwa anakosea wapi na yeye afanye nini.
Kukutana na CEO wa Simba sasa utamshauri nini?
Namwambia aliangalie benchi lake la ufundi tena kwa mara nyingine. Benchi la ufundi aliangalie tena kwa mara nyingine.
Asante sana.
Asante.